Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV online na entertainment reporter Blue Boy Wakshua, na leo kuna best interview nimekusogezea moja kati ya bimdada. Ukimwangalia kuanza chini mpaka juu ni moja kati ya mtoto fulani hivi amewaka, ni mtoto amazing sana. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuje kuishi naye kwenye screen zetu za Sadi TV aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho. Bwana, ni moja kati ya sherehe ambayo mimi nimeipenda ya mke na mume kuoana. Naweza nikasema kwamba hii ni moja kati ya sherehe ambayo iko kwenye zile top 5 ya sherehe zangu pendwa. Na huyu hapa ni moja kati ya jirani ambaye akatueleza mawili matatu kuhusiana na hawa watu wawili ambao wameoana leo. Je, alionaje? Ana comment gani ya kuitoa kuhusiana na siku ya leo? Bwana, subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Niite entertainment reporter Blue Boy Action Ben Camera, niko na director M. Sister, nakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona mtoto mzuri.
Na mimi nakuona.
Umewaka.
Kawaida.
Umependeza.
Asante.
Na kuona kuanzia chini mpaka juu umependeza. Unaweza ukatuambia ambaye anagharamia ni nani?
Mchumba wangu.
Mchumba wako.
Ndio.
Tutajie basi.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Muda bado.
Ama wapo wengi?
Hapana, ni mmoja tu.
Ni mmoja tu. Mimi natamani kumjua basi.
Utamjua tu muda.
Basi niambie basi kazi yake.
Kazi yake. Pia ni siri yangu.
Hiyo pia ni siri yako. Bwana, labda nisichimbe sana huko. Unaweza kuniambia kwamba unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Unaitwa nani?
Adija.
Adija. Adija, jina fulani hivi zuri sana, amazing sana.
Asante.
Ya, hivi sherehe leo umeionaje?
Ni nzuri kusema kweli, imependeza.
Ya. Wewe umeolewa ama hujaolewa?
Bado.
Kwa ulivyoona sherehe ya leo ni kitu gani ambacho kilikuingia kwenye akili yako ukakitamani?
Kitu ambacho kimechoniingia leo mpaka nikatamani mama mtu pale anapompa zawadi mtoto wake wa kike.
Yeah.
Ya, nimeenjoy sana.
Umeenjoy sana.
Ndio.
Yaani kwenye vitu vyote ambavyo vimetokea leo, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho umekienjoy tuseme mwanzo mwisho.
Ya, kimenifurahisha.
Tofauti na hicho
Kipo kingine, baba harusi walipokuwa anacheza na bibi harusi. Nimependa.
umependa. Au kutamani siku moja na wewe ucheze hivyo?
Nilitamani.
Yeah.
Nilitamani.
Tegemea salini na wewe.
Bado bado, lakini muda ukifika.
Yeah. Of course kwa upande wako ni jirani na tunajua ni jirani na mwanaume. Unaweza ukatuambia machache ambayo unayajua kuhusiana na mwanaume, tabia yake labda unayoijua wewe.
Hapana.
Unaweza ukatuambia? Unamfichia na tabia mbaya?
Hapana, sisi kujua.
Hawezi kujua. Ila si jirani yako.
Ni jirani yangu ndio, lakini sikuwa na yale mazoea. Kwa hiyo simjui tabia yake.
Lakini mke wake umemwonaje?
Mke wake simfahamu, ndio mara ya kwanza kumuona.
Yeah.
Kwa sababu mimi sio mkaaji sana wa hapa. Niseme naondokaga, naenda narudi.
Namaanisha kwa upande wa uzuri ulivyomuona umemuonaje?
Kwa uzuri mzuri. Yaani mzuri.
Yeye na mwanaume wake wanaendana
Ndio wameendana sana tu.
sana, zaidi ya sana.
Sana kabisa.
Una kitu cha kuambia?
Kitu cha kuambia.
Yeah.
Kitu cha kuambia, mimi naomba tu wapendane, waendelee kupendana hivyo hivyo.
Yeah.
Mungu awasaidie wapate watoto wema. Amin.
Neno moja kwa maex zao.
Kwa maex zao.
Neno moja tu kwa maex.
Neno moja.
Yeah.
Hapo maex itabidi wakome. Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Yaani kwa kutafuta tafuta hapo jamani, hapana. Usije ukavunja ndoa ya watu. Umetumia gharama kubwa sana mpaka kuitengeneza.
Wametumia gharama kubwa majirani wasije kuharibisha ndoa ya watu.
Kabisa yani.
Kwa ulivyoona wanaendana?
Ndio wanaendana.
Wanaendana sana sana sana.
Sana kabisa. Mimi kwa mimi nimevyoona wanaendana sana.
Ni dosari gani ambayo umeiona leo?
Dosari. Mimi kwa sio mfuatiliaji sana, kwa sidhani, sijaona.
Hata moja nini?
Sijaona.
Haujaona yoyote ile. Yaani tuseme kila kitu umeona kimeenda vizuri kabisa.
Yaani kwa mimi upande wangu kila kitu naona kipo sawa.
Yeah. Na wewe kama jirani leo umewatolea zawadi gani?
Mimi nimenunua visani fulani tu hapo nimewapa zawadi.
Umenunua visani fulani hivi ukawapa, unategemea na siku moja na wao kuletea visani kama hivi.
Ndio.
Yeah. Neno moja basi kwa watazamaji wetu wa Sadi TV. Neno moja tu kwa watazamaji wetu ama mafansi wetu, watu ambao wanaendelea kutufuatilia sisi Sadi TV.
Kwa nani? Tunawashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia channel yenu na endelee kufuatilia pia.
Yeah.
ili kuendelea kuwapa support.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Sana sana.
Asante.
Ewe ni mtazamaji wetu wa Sadi TV online, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview ilikuwa ya moto kabisa. Nimezungumza na jirani, jina lake akatuambia kwamba anaitwa Adija na ametufungukia tu vitu vingi kuhusiana na sherehe ya leo. Mwenyewe akasema kwamba kaipenda, amesema kwamba mama mtoto alivyokuwa anatoa zawadi pale, yani amependa, amependa, amependa mpaka mwisho.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.